Siku ya jana rapa wa nchini Marekani, namzungumzia Jay-Z, aliweza kufungua ukurasa wake wa Instagram. Yes. Aliweza kufungua ukurasa wa Instagram ambao ndani ya masaa machache aliweza kujizolea followers milioni 1. Na ndani ya dakika chache soon baada ya yeye kufungua ukurasa huo alikuwa verified bwana, na Instagram mwenyewe alikuwa verified, yani alikuwa blue tick, wale blue tick. Sasa baada ya yeye kufungua ukurasa wake huo alipost post yake moja tu ambayo ilikuwa inaonyesha cover ya movie ambayo inaenda kwa jina la The Harder They Fall. Inasemekana maybe watu wanahisi labda aliingia katika ukurasa wa Instagram kwa ajili ya kupromote ile movie. Of course mimi nimeiangalia baada ya yeye kuipromote na najua kuna watu wengi wameiangalia baada ya yeye kuipost. Yes. Sasa na alikuwa amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mke wake Beyonce, ndo ambaye alikuwa amemfollow. Ukiangalia kwenye account ya Beyonce sasa hivi ana zero following, yani kwamba hajamfollow mtu yeyote. Na ukiangalia sasa hivi account ya Jay-Z haipo tena, yani Jay-Z amefunga account yake. Sasa kwa wale followers ambao walikuwa wamemfollow wamebaki dilema, hawaelewi what is what, nini ni nini hivyo. Lakini kumekuwa na shida kwamba watu wengi, yani akiingia Instagram kupata followers ni shida kweli kweli. Wengine wanatumia hadi mbinu tofauti tofauti ili kuongeza followers. Lakini yeye amejizolea followers wengi, lakini ameondoka ndani ya siku moja tu akaondoka. Hii inamaanisha nini? Maybe hapendi mtandao wa Instagram, au labda urafiki wake yeye na mmiliki wa mtandao wa Twitter ambao amekuwepo huko kwa muda mrefu ndio unamfanya asiwepo Instagram. Nyuma ya pazia kuna nini anajua yeye, labda na Beyonce ndo anafahamu. Lakini Beyonce anatumia mtandao wa Instagram na ana followers milioni 217 mpaka hivi sasa. Tutegemee nini kwa Jay-Z? Maybe atarudi tena, labda akitaka kupromote kitu kingine au itakuwaje? We never know what's going to happen kesho na kesho kutwa, kama ambavyo hatukujua kama angeingia katika ukurasa wa Instagram, basi na hatujui pia nini kitakachofuata kesho na kesho kutwa. Lakini ukiwa una shida naye unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Facebook ambapo amekuwepo huko kwa muda mrefu. Na watu wengi hawatumii Facebook, lakini yeye yuko Facebook kwa muda mrefu sana, na ndo ambako anapatikana Facebook pamoja na Twitter. Yep, amekuwa ni mtu wa peke yake na mtu mwenye style yake tofauti na mastaa wengine. Yes, tunawaona mastaa wengi hapa nchini Tanzania hadi kuwa verified, yani ni mziki fulani hivi mgumu kidogo, lakini hivyo hivyo tunaishi nao hivyo hivyo. Yep, Instagram ni mtandao mgumu sana, lakini kwa Jay-Z haujakuwa mgumu kama ambavyo unaonekana kwa mastaa wengine, lakini pia ameondoka kuonyesha kwamba he can come and go at any time. Yes. Hii ni Msasa Update na ni Msasa Online. Matumaini yangu kwamba umesha subscribe, lakini kama bado fanya kusubscribe ili kuwa moja kati ya familia ya Msasa Online. Unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaitwa Msasa Online. Lakini unaweza kutembelea tovuti yetu kupitia www.msasaonline.co. Naitwa Tanjana Francis, tukutane tena wakati mwingine.